Ili tupate neno ya kubeba zile baraka ambazo tumezipokea. Ila mikono yako juu, elekeza kwenye madhabahu. Mwambie Baba, niko tayari, nifundishe. Mwambie Baba, niko tayari, niongeleshe. Natamani nikujue zaidi. Baba, nifundishe. Ikiwezekana pia nikemee Baba. Ikiwezekana Baba unikemee niweze kukuogopa zaidi. Asante Yesu, maana umetenda. Kwa jina Yesu naomba tuseme amen. Mafundisho ambayo nilifundisha last Friday, na nikawaambia nitaweza kurudia leo. Kuna baadhi ya vitu nataka tuweze kuzijua. Enda tuko mafundisho yetu ya last Friday, msingi ya maono kubwa, msingi ya maono kubwa, the foundation, the great vision, foundation for the great vision, foundation for the great vision. Ninafikiri tulikuwa tumeandika hiyo topic na mpaka kuna maandiko niliwapatia. Nimepatia kitabu ya Zaburi, Psalms 89 kutoka verse 13 mpaka 15. Zaburi 89, Zaburi 89 kutoka mstari wa 13 mpaka 15. Nafikiri ndio maandiko tuliangalia, na pia kitabu nafikiri ndio tulisoma Isaia 28 mstari wa 16. Nafikiri ndio tulisoma hiyo Isaia 28, Isaia 28 mstari wa 16. Na pia tukaangalia kitabu ya Luka, tukaangalia kitabu ya Luka 6, Luka 6, Luka 6. Ni mpaka uruhusu neno la Mungu itawale maisha yako, mpaka uruhusu neno la Mungu itawale mawazo yako. Hiyo ndio kupenda Mungu. So hii ni maandiko tulikuwa tunajifundisha last week, na ninaweza kukuambia kutoka kwa anga yangu. So you need to set your mind kuhakikisha neno la Mungu inaingia kwa anga yako, na hiyo lazima ufanye utumie formula namba 1, utumie ku memorize the word of God, iingie kwanza kwa akili. Kisha ingia kwa akili, una transfer iende kwa moyo wako kupitia kutafakari, meditation kwa moyo wako. Sababu unaweza chukua neno ikae kwa akili na haijafika kwa moyo wako. Ikifika kwa moyo ndio unaona ile mambo yanafanyika by the power of God, kwa sababu neno la Mungu imeenda mpaka kwa moyo. Na ikienda kwa moyo wako ndio inabadilisha wewe. Nakumbuka tuliangalia kitabu ya Luka 6 kutoka mstari wa 46 mpaka 49.
Na tukaangalia pia kitabu ya Wakorintho wa kwanza, First Corinthians. Wakorintho wa kwanza, Korintho wa kwanza 3. Korintho wa kwanza 3. Korintho wa kwanza 3 kutoka mstari wa 10. Mstari wa 10 mpaka 15. Yote naongea kuhusu msingi. Tunaongea kuhusu msingi. So sasa hivi nataka tusome kitabu cha Luka 6. Kitabu ya Luka 6 inasema nini? Twende kwenye kitabu cha Luka 6. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. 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 Unabariki namna hii. Unainua namna hii. Luka 6 kutoka mstari wa 46 inasemaje? Kwa nini mnaniita? Unaposoma maandiko, Yesu anaongea hapa na hasira na uchungu ndani yake, kwa sababu alikuwa anaona watu wanamuita na ile hali hawafuati neno lake, na hakuna misingi ingine yenye wewe muamini unahitaji kando na neno la Mungu. Hakuna msingi ingine unalohitaji strong kando na neno la Mungu. The moment wewe muamini unakosa kubeba neno, maisha yako inakuwa haina kitu ya kubeba. Cha inafaa kubeba maisha yako kama muamini ni neno la Mungu. So Yesu alikuwa anakasirika, watu wanamuita, watu wanataka kuja karibu yake, lakini hawataki kufuata maagizo. Maana Yesu alikuwa anajua neno ndio kila kitu. Neno ndio kila kitu. Nataka tusome hiyo maandiko. Kuna kitu nataka uelewe mahali pale. Tutarudia, inasemaje? Bwana, Bwana, nanyi hamufanyi ninayowaambia. Nitawaonyesha jinsi alivyo mtu yule anayekuja kwangu na kusikia maneno yangu na kuyatenda. Yeye ni kama mtu aliyejenga nyumba, akachimba chini sana na kuweka msingi kwenye mwamba. Mafuriko yalipokuja, maji ya ghafla yalipiga ile nyumba, lakini haikutikisika kwa sababu ilikuwa imejengwa vizuri. 49 semaje? Lakini yeye anayesikia maneno yangu wala asiyetenda ni kama mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi bila kuweka msingi. Yalipo ikumba nyumba ile ikaanguka mara na kubomoka kabisa. So Yesu hapa anaongea na maisha yetu, maisha kila mmoja, especially wewe muamini.
Maana hii ndio maisha ambayo waamini wengi wanaishi. Waamini bora tu waende kanisani, bora tu wakutane na connection, wako connect na mchungaji tu. Maombi ya mchungaji imetosha huyo muamini. Hataki kujali kuhusu msingi yake ya maisha yake ya kiroho. Hataki kujali kuhusu msingi yake ya kiroho. So Yesu anaongea na anasisitiza ya kwamba unaposoma neno la Mungu, lazima uheshimu neno la Mungu katika kutenda neno la Mungu. Kuna kusoma neno la Mungu na kutenda neno la Mungu. So waamini wengi wanasoma neno. Wanasoma neno vizuri sana, na wengine hata wameweka kwenye vichwa vyao, kwenye akili yao. Lakini kutenda neno, kufanya vile Mungu amekuambia, hiyo ndio kazi, changamoto ambayo tunapitia katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu kwa nini vitina ipatikane mpaka kanisani? Waamini wako katika vitina, inamaanisha waamini hawafuati neno la Mungu. Sababu Biblia imekataa watu kuwa katika vitina. Biblia imekataa kuhusu usharati. Biblia imekataa katika uzinzi. Kwa nini uzinzi imeingia kwenye makanisa? Inamaanisha hii ndio changamoto ambayo pia waamini wanapitia kitambo na waamini mpaka wa leo hii. Haleluya. Yesu anapoongelea mafuriko, na hata sometime wakati ukiwa katika ndoto umeionyeshwa uko katika mafuriko, hiyo mafuriko ni changamoto, mateso, na baadaye unastukia unaanza kupitia shida na mateso katika maisha yako. Ni ile ambayo ulionyeshwa. Unaonyeshwa unabebwa na mafuriko. Na Mungu anapokuletea ujumbe, anakuleteanga ujumbe yenye utaweza kuelewa. Hawezi kukuletea kuhusu mto, na hapa hatuna karibu, hakuna mto hapa karibu. Unaonyeshangwa tu umeingia baharini. Ndio umeingia pale kwa baharini na unaonyeshwa especially mahali wewe unavuka kila wakati. Unaonyeshwa tu sijui umefika mahali pale, sijui kaingia wapi kwa maji. Hiyo ni changamoto yanakuja. Ulikuwa unang'ang'ana kutoka kwa hiyo maji. Sometime haimaanisha tumeunganishwa na hiyo bahari, hapana. Sometime Mungu anakuongelesha kitu mahali pale kwamba there is a problem is coming. Kwa nini waamini wengi hawastahimili katika changamoto? Kwa nini waamini wengi hawanawiri katika changamoto? Hawasimami katika changamoto? Hawasimami katika imani katika changamoto? Kwa sababu waamini wengi hawana msingi nzuri ya kiroho. Hana msingi nzuri ya kiroho. Kiwango ya msingi yako inategemea na maono ambayo umebeba. Hiyo ndio ujumbe ambayo unafikiri umeandika kwa kitabu yako leo. Msingi ya kubeba maono kubwa. Kuna maono kubwa na kuna maono ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi weza kutengeneza msingi ama kushughulikia msingi kama wewe haujui ile maono ambayo iko katika maisha yako. Unaweza kukuta maono yako ni international, lakini sasa ile msingi ambao umebeba pale ni msingi ambao iko na kasoro, msingi ambao iko na shida. Hauwezi weza kufaulu katika mambo ya kiroho mpaka uweze kubadilisha msingi ambao uko nayo. Kuna wengine wako katika wokovu, lakini bado Wanafanya vile walikuwa wanafanya wakati ambapo hawakuwa wameokoka. Bado still wanaenda kwa waganga, vitu ambao walikuwa wanafanya kabla hawajaokoka. So hiyo ni msingi ambayo wamelelewa hivyo katika familia, msingi ambao wamewekewa katika familia that hawezi survive bila kwenda kwa waganga. So unakuta sasa watu wameingia naye katika wokovu. Yesu ni zaidi ya kila kitu. Haustahili kuchanganya Yesu na kitu kingine. Ubebe Yesu kwa hii mfuko, at the same time ubebe uchawi kwa hii mfuko. Hiyo ni kukosa akili kama mwamini. Chenye unataka Yesu ametosha. Yesu hahitaji kuchanganywa. Yesu hahitaji msaada aina yote. Yesu anachohitaji ni moyo wako, ufanye vile anataka, ufanye vile anataka. Unaposoma maandiko, Yesu anataka sisi tufuate neno lake. Na Biblia inasemaje? Inasema ya kwamba Yesu ni neno. Hivyo ndio mimi naelewa. Yesu ni Mungu, Yesu ni Roho Mtakatifu, Yesu ni kila kitu. Nataka nikuonyeshe kitu rahisi sana. Huwa nikishika hii, nimeshika Yesu, nimeshika Mungu, Roho Mtakatifu, nimeshika kila kitu. Sijamaliza. Nikifungua hii Biblia hivi, nimefungua mdomo wa Mungu. Sasa Mungu anaongea na mimi live and direct. So wewe unaomba, wewe ni mwombezi, maombi yako iko na msingi gani? Ikiwa uko na maono kubwa kama mwamini, hakuna kitu kingine inaweza beba maono yako isipokuwa neno la Mungu. Hii naweza kukueleza. Hakuna kitu kingine inaweza beba ndoa yako isipokuwa neno la Mungu. Hakuna kitu kingine inaweza beba biashara yako isipokuwa neno la Mungu. So lazima uangalie msingi yako ya kiroho, msingi. Kwa nini wengine maono yao haijawahi kutimia? Ni kwa sababu ya msingi yao, hawajawahi badilisha msingi yao. Wengine hata bado mnafuata na madhabahu ya kifamilia. Nisikie, wakati unaokoka haufai kuwa tena connected na madhabahu ya familia, maana tayari umeingia katika familia ingine, familia ya Yesu Kristo, familia ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mawili, it is either ubomoe madhabahu ya familia ama ukubaliana na madhabahu ya familia. Mambo inakuanga mawili. Either umpigie huyo mkuu wa anga wa familia, umpigie magoti ama udili na yeye asarende, asarende. Na sasa mkuu wa anga pale kwa familia, huyo mchawi pale kwa atasarenda vipi kama wewe hujaingia katika anga ya familia na kudai chenye ilipotea pale katika anga ya familia? Lazima uingie kwa familia uondoe zile misingi ziliwekwa mahali pale. Tumetoka katika familia ambayo ziko na misingi aina nyingi sana. Misingi imeleta faida gani kama si umaskini, kama si talaka imeleta hizo misingi za familia? Kuna wengine tumetoka katika familia ambayo imejengwa katika msingi ya uchawi, katika misingi ya mizimu, vitu vingi sana. Na wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unajua. Sasa wewe unataka kufanya kazi, unataka kuoa, unataka kuolewa na unataka kufanikiwa. Acha nikwambie, Maisha ya kiroho ni real. Nieleze mimi, nitakwambia. Madhabahu ya familia haitakangi kujua kama wewe ni pastor kama ni nani. Madhabahu ya familia hainanga adabu. Hainanga adabu. Kama kuna madhabahu ya talaka mahali pale, hata kama uko na huduma aina gani pale kwa familia, acha nikwambie, siku yako ikifika unafaa kuipeperusha bendera ya huduma, unasikia madhabahu ya talaka pale kwa familia inainuka, sema no. Huwezi peperusha bendera ya huduma kwa hii boma, sababu babu yako alijaribu tukamaliza. Wewe ni nani? Kumbuka zile vita unapitia katika familia yako. Kumbuka hizo vita si geni. Hiyo vita imewahi kutana na mtu fulani pale kwa familia. Kumbuka yale maisha ambayo unapitia, huenda ikawa wazazi wako waliwahi pitia. Sasa ukiangalia, nisikize wanangu, si lazima uende kwa prophet akuelezee kuhusu maisha yako na akuelezee kuhusu familia. Unaweza enda tu kwa familia, chukua kiti, kaa kwa uwanja wa familia pale, nje ya familia peke yako, then angalia kwenyu. Tumia hata 1 hour, jiuliza maswali. Angalia kwenyu na waambie Roho wa Mungu, nifunulie kuhusu kwetu. Sasa hiyo nifunulie kuhusu kwetu. Ndio utakuta fulani ambaye ni auntie ama ni uncle ama ni nani ama nani yako ama your sister, my brother, utakuta yani ile shida anapitia the same na yako. Wako na issue, wako na issue, wewe uko nayo. Hapo ndio utajua kwamba hii ni shida ya familia ambayo ina attack familia. Haleluya. Hii ni shida ya familia. Kuna misingi fulani iko pale kwa familia. Kuna misingi iliinuliwa wakati wewe ulikuwa huko, maybe iliinuliwa wakati ya mababu. Wakati unataka kuangusha mti, mimi nilikuwa mtu wa kuchoma makaa. Haleluya. Hata huwa nashangaa nilikuwa na nguvu wapi ya kuangusha mti mkubwa, na nilikuwa mtoto mdogo, nilikuwa nashangaa sana. Sasa hii gunia makaa siwezi beba hata huko ati unipatie nifike na size. Siwezi. Lakini hiyo siku kumbe shida inaweza kufanya uwe na nguvu nyingine extra. Hata kama ni mtoto. Nilikuwa nabeba gunia ya makaa hapa, napeleka mpaka kule kwa feri. Hiyo distance hapa. Shida ni shida. Nabeba. Peleka niuze 500 na ishie pale, ninunue kaunga na mboga nilete nyumbani. Imeisha. So nilikuwa naangalia ile masaa nimeenda kuangusha mti. Mama anajua mimi nataka extra power. Uji nilikuwa nakunywa 5 liter. Wewe wacha kunichekea bwana wewe. Wewe kwa nini unachekea apostle? Bwana hivi. Hebu ongea na jirani, jirani usichekee apostle. Kwani sasa wewe hujaimaliza uji hiyo? Kuna vile hata hamuelewi uji nini. Okay. Aya, okay, mimi nilikuwa nakunywa hiyo. Wewe kwa upande wa sima. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa natengenezewa uji hiyo 5 liters kwa sababu naenda kuangusha miti na githeri. Unakula mpaka unakaa na saidi moja hivi. Na hiyo miti nataka unisikize vizuri sana. Ni kitu ambayo unajua ukiwa mhubiri haufai kuhubiri kama umekunja sura. Unakunja sura nani? Furahisha watu, wengine wacheke, wengine wafurahi. Ndio injili inaingia mpaka kwa roho. Haleluya. Tupige Yesu makofi. Haleluya. So, mama, nilikuwa naangusha miti. Bwana asifiwe. Hawezi enda tu mahali pale miti ianguke. No.
Na kuangusha miti haina shortcut. Kuna mzizi ambaye kubwa, hiyo ndio watu wanatafuta. Sasa unaanza kukata hiyo mizizi kwa huku mbali. Huwezi chimbia hapa karibu, unachimbia huku huku hivi. Unachimba, unachimba, unakata. Kuna mizizi sasa ile huku. Unakata ukitafuta the main one. Main ile inafanya miti isimame. Naenda kule, naweza anza pale kazi kutoka asubuhi mapema mpaka jioni, mpaka jioni. Nakata, nakata nikitafuta the major root. Nenda pale nikikata hiyo, hiyo inabeba miti. Nasikia miti imeanguka. Lakini itaanza kutoka asubuhi mpaka jioni. The same thing na shida ya familia. Shida za familia, magonjwa unaoona kwa familia, mateso unaoona pale kwa familia, kuna mahali inatoka, kuna kitu ina sponsor hiyo magonjwa kuwa pale kwa familia. Kuna sadaka ilienda ikatolewa mahali ndio nyinyi muishi maisha ambayo mnaishi. So kwenda kuiondoa hiyo si safari fupi vile unafikiria. Lazima utafute hii mzizi ya hii shida ilianzia wapi. Hii kitu Mungu aliniongelesha 2017, nikasikia kulia kwa mlima. Sababu mimi ninaomba sioni mabadiliko. Mungu sasa akaniweka kwa darasa, akaniambia huwezi fikiria tu ati unaweza enda tu kwa maombi leo na kitu ifanyike. Hii shida ambayo unapigana nayo ni shida ilikuwa kule many years ago. Sasa wewe uko pale unatafuta hii mzizi ilianzia wapi? Hii mzizi ya talaka imeanzia wapi? Ilianzia wapi? So kaendelea, kaendelea, kaendelea mpaka ile siku nikaanza kupata hizo mizizi kule kwa familia. Nikaanza the moment unakata unaona haha, maisha yako sasa imeanza kukua kama maisha yako sasa. Haleluya. Kwa sababu nilienda nikapata hiyo mizizi. Na kutafuta hiyo mzizi ya hiyo shida si kitu rahisi. Lazima ubebe msingi nzuri ya kiroho. Msingi nzuri ya kiroho. Lazima uingizwe katika neno, lazima uingizwe katika utakatifu. Hizo misingi pale kwa familia, nisikize vizuri sana. Wewe ambaye tu umezoea tu kuamka unavunja, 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 unaenda pale kwa familia, hauna adabu katika mambo ya maombi pale kwa familia. Nisikize, mimi nikienda kwetu siendagi kuomba ovyo ovyo kule. Najuanga, nina hesabu. Piga hesabu. Unapiga hesabu vizuri sana. Nisikize, nisikize. Nisikize. Si ati Yesu hana nguvu ya kutusaidia, lakini Yesu ako makini sana, anaheshimu neno lake, hili neno, maana hili neno ni yeye. So lazima ubebe hili neno, hili neno uibebe, hili neno, hili neno, hili neno. Lazima ubebe hili neno. Lazima ukae kwa neno. Lazima ubebe nguvu ya Roho Mtakatifu awe katika maisha yako. So nguvu za Mungu ndani yako ndio itakuwezesha kupigana na zile vita ambayo mababu yako walipigana many years ago. Upige hiyo vita na bado ubakie alive. Kuna wengi walienda wakapigana hizo vita ambazo mababu walipigana nazo, na wengi wakaangamia. There is a time nilikuelezea siku moja mtu alienda mahali Kuombea watu. Ndugu alikuwa ameitwa kuombea watu. Na hii kesi inajirudia day by day. Inajirudia day by day, si mara yangu ya kwanza kuona jambo kama likifanyika. Ndugu mmoja akaambiwa, njoo mahali fulani uombee familia yetu. Kuna mtu ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, atoki kwa nyumba, amepagawa na mapepo, njoo. So huyo ndugu hakuambia hata babake wa kiroho, akaamuka akaenda, sababu yeye anajua anaweza kuomba. Akaenda. Alipoenda kule, zile vitu ziko pale, zile misingi ziko mahali pale, ni wenyewe waliziweka. Sasa imetesa wenyewe na wameshindwa vile wataiondoa. So walipoita huyo ndugu ambaye huwa anasemanga ni kiherehere, kiherehere, kiherehere haikupeleki mahali. Alipoenda kule alisafirishwa kama siku yake haijafika. Hakuambia babake wa kiroho. Babake alipigiwa simu akaambia, unajua fulani wa fulani, basi ndio huyo ameinua miguu juu. Sasa pale walianza kusema out, akwambia, alisema out. Kumbe ameenda mahali ambapo kuna msimu iko mahali pale. I'm telling you. Vitu vimewekwa kutoka enzi za mababu, alafu umekuja mahali pale, umekuja mahali pale uko na roho yako ya usharati, bado uongo hujamaliza, bado uko na tamaa wewe. Mahali ukasema wacha niende hata mimi after hiyo maombi naona ninaweza patiwa kamshahara kama kangiri moja hivi, naweza fanyiwa shopping. Kumbe hapo ndio mwisho wako. Waliomba, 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 pepo tu wanawaangalia hivi, wakaomba, wakaomba, ngoma ikaanza, ngoma ikaanza, masaa matatu. Ndugu ameanza kusweti, ametoa jasho, ametoa jasho, ametoa jasho, ametoa jasho, ni out. Na unajua ukianzisha kutoa pepo, hey, mpaka umalize hiyo mchezo. Kwanza hiyo ngoma ni rahisi, kumaliza hiyo ngoma sasa, pale ndio unajuanga huyo mtu kama amekomaa kiroho ama bado, ama kama ni assignment huyo mtu, ama ameingilia kazi ya mwingine. Haleluya! Pale ngoma ya kusema come out ilianza 2 hours, ikaendelea 3 hours, ikaendelea 4 hours. Hata wenyewe wakasema pastor endelea, wenyewe wakasema endelea pastor, wacha tupumzike. Wenyewe wakaenda wakaketi kule. Pastor alisema out, alisema out, alisema out. The more anasema out, the more anaenda akiendanga. Mwisho pastor aliinua tu mguu yake na out yake kwa boma ya wenyewe. Simu ikanyoroshwa, kuna mtoto wako amekuja hapa, lakini kwa bahati mbaya ametuacha. Kwa bahati mbaya ametuacha. Mtu ameenda kupigana vita, hajaangalia msingi yake. Msingi yake ilikuwa haijatosha kuingilia vita kama hiyo. Sasa unahitajika kukomaa kiroho. Unahitajika kukua kiroho. Kukomaa kiroho ni kuzama katika neno, kuheshimu neno, kutembea katika neno, ndio uweze kubeba nguvu, ndio uweze kuactivate mamlaka ya Mungu ambayo iko ndani yako, ndio uweze kwenda kuingilia kati zile vita ambazo zimekuwa pale kwa familia zetu. Watu wangapi wamekufa mpaka leo hii kwa sababu ya kwenda kupigana vita bila kubeba msingi iliyo sawa? Many of them. Many of them. Many of them. So Yesu anaongea hapa kuhusu kuweka msingi, kubeba msingi. Na najaribu Msingi ni yeye. Hiyo ni kukaa juu ya mwamba, kusimama juu ya mwamba. Unaamini neno, unazama katika neno. Mawazo yako ni neno, kinywa yako ni neno, moyo wako ni neno. Nisikize, hakuna kitu inaweza challenge Yesu chini ya jua. Ukifuata tu huyu Yesu, uamue upatie Yesu moyo wako, uamue upatie Yesu mawazo yako, uamue upatie Yesu kinywa yako. Kwa nini hizo ndoto bado inakufuata, ndoto mbaya mbaya katika maisha yako? Kwa nini unapoingia katika maombi, baada ya maombi unakutana na attacks? So wewe unapoingia katika maombi, sasa mimi naingia kwa maombi, mimi si experience ni wewe una experience, mimi najua shida hiyo yenye unapitia, najua inatoka wapi, najua. Huwa nawaambia kila kitu inataka maandalizi. Maandalizi. Unafaa kusimama katika msingi ya utakatifu. Hiyo ndio security yako. Hiyo ndio itakusaidia katika vita vyote ya kiroho ambayo unaweza anzisha. Na wakati nafundisha kuhusu hii, unaweza ukachoka useme, "Pastor, hakuna kitu kingine unaweza fundisha." Ndio, hiyo ndio naweza kuambia. Na ndio maana unaona mimi I don't lose battle. Kiingia kwa vita, naingia ni kama ni Yesu ameingia kwa hiyo vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakwambia wewe badilisha lifestyle yako, kumbuka hapo naongea kuhusu maisha yako ya kiroho. Uangalie msingi yako, usimame katika mwamba, tembea katika utakatifu. Haiwezi kuwa sehemu fulani ya moyo wako kuna giza and then upigane na giza. Haleluya. Haiwezi kuwa ndani ya moyo wako uko na chuki ndani yako, chuki ndani yako. Haleluya. Uko na chuki ndani yako, alafu nataka kwenda kukemea shetani. Kabla uende ukemea shetani, kemea chuki itoke kwa ndani ya moyo wako. Hii ndio inasababisha wengi mnatakiwa after prayers. Sababu tu umeingia katika maombi, lakini uhusiano wako na Mungu iko na shida. Uhusiano wako na Mungu pale kuna shida. Mapepo wanaweza pata ruhusa ya kuja kuattack wewe na kukushikisha adabu, eh? Wakati wanaona kuna dhambi fulani uko nayo ndani yako, wanatumia hiyo dhambi as a license ya kutandika wewe manyaunyu, na utaulizwa pepo chochote. So ukitaka umalize demons in the rest of your life, na maanisha kutoka ndani ya moyo wangu, kama utabeba ubebe, kama utabeba ni shauri yako, niachie mimi nibebe, niachie mimi nibebe. Natamani kwa nyumba yangu kuwe na raha, watoto wangu wawe na raha, na vizazi yangu wote kuwe na raha. Lazima niangalie msingi ya maisha yangu ya kiroho iko vipi. Msingi nzuri ni msingi ya utakatifu. Naongea na wewe muamini, msingi nzuri ni msingi ya utakatifu. Ukitaka kuwa na msingi ambao hutawahi tingizwa na chochote. I'm telling you there is a time. Acha nikwambie, acha nikwambie bwanangu, acha nikwambie. Hii kazi inayofanya kama hujaitwa wachana nayo. Hii kazi ni hatari. Siku moja nilikuwa nimetoka kwa ibada, nikiwa kule mwanzo kabisa nimetoka kwa ibada. I'm telling you, nimetoka kwa ibada kwenda tu kwa nyumba, nimeketi tu hivi. After nimetoka kwa ibada, si usiku, ni mchana hivi, mtu akatokea from nowhere, Akaja akatupata mimi na mama, akakuta mama amesimama pale kwa mlango, na amekuja akiwa kabisa, yani ajui kwangu, lakini amedirectiwa na mapepo, hajui vile amefika kwangu na mapepo. Mimi nimeketi pale kwa kiti. Napotoka kwa madhabahu, nikitoka kwa madhabahu nikienda kwa nyumba, si huwa simalizani na Mungu wangu hapa kwa madhabahu, huwa nambeba naenda na yeye kwangu. Waamini wengi wanaenda kwa kanisa, wakitoka kwa kanisa hawabebi huyo Mungu kupeleka kwa manyumba zao. Wanaachanga Mungu kanisani, wanaacha wamalaika kanisani. Sababu wakiwa hapa kanisani wako na lifestyle tofauti. Wakitoka hapa hivi wameokoka, wakitoka hapo wakienda tu kule nyumbani ni visirani. Kwa mtu wa visirani na ukae na wamalaika, malaika wa Mungu ni watakatifu na wanataka mtu mtakatifu. They are there to support you, na mpaka uwe katika utakatifu ndio uruhusu wa malaika waje wafanye kazi na wewe. Wakati unaomba pale na unaomba katika msingi wa utakatifu, angels can come there and they can help you in any battles. Unataka Mungu akusupport, hata kusupport vipi na hujaacha masengenyo? Hata kusupport vipi na hujaacha usharati? Hata kusupport vipi na bado wewe ni muovu? Yaani kuongea kwako unaongea vitu ambazo ni ya kuchafua watu. Naongea na wewe maana mimi sitaki kuwa rafiki yako. Mimi nimekuruhusu niwe prayer partner wako, lakini si rafiki yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Partner wako lakini si rafiki. Sababu rafiki ni ule ambaye atakuelewa ukiwa na hiyo dhambi. Day by day mimi sikubaliani na dhambi. Na kama kuna dhambi unafanya katika siri, sikubaliani na dhambi. Maana mimi hakuna dhambi ninayofanya katika siri. Haleluya.